Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama kawaida, siku zile zilizokuwa zinangojwa hatimaye hizi hapa taratibu mpaka Ndola, Zambia.
Fresh kabisa.
Wenyewe binafsi kama mashabiki wa Simba, kwako wewe nini ambacho umejiandaa kuhakikisha kwamba safari hii unakwenda kama Simba kufanya jambo muhimu kule ugenini?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumeweza kuwa hai mpaka leo na sasa hivi tuko hapa na tunazungumzia safari ambayo inaanza kesho kuelekea Zambia. Matumaini yetu kama mashabiki au kama mimi AGGY Simba, matumaini yangu makubwa ni kwamba natarajia kuona kwamba tunaenda kule na tunapata ushindi na tunarudi nyumbani tunapata ushindi. Kikubwa ni kwamba tuende hatua ya makundi, na Simba kupata ushindi ni jambo la kawaida sana kwenye hatua hizi, ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Sio kwamba tunawadharau Power Dynamo, hapana. Ni timu nzuri na tunajua na wao wana matarajio makubwa, lakini sisi tuna malengo yetu na malengo yetu ni msimu huu kwenye Champions League kwenda mpaka hatua ya nusu finali ambayo tumekuwa tukijaribu kila wakati na tunaishia robo finali. Hayo ndo matumaini makubwa na matarajio makubwa kama mashabiki kuelekea safari ya Zambia, kuelekea mchezo wa Power Dynamo na Simba, kwenda kutafuta ushindi pointi 3 muhimu pale Zambia.
Umekuwa sio mgeni wa safari kama hizi ambazo mwenyewe sana safiri nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi. Wape kidogo experience mashabiki wengine wa Simba ambao pengine hawakuwahi kusafiri, inawezekana hii ikawa ni mara yao ya kwanza kwa wale wengine ambao wanasafiri kwenye yale magari mawili ambayo tayari yamekwisha kuja. Safari kama hizi huwa zinakuwaje kuanzia barabarani, lakini pia mpaka kule mnapofika ugenini?
Unajua unapokuwa unabeba ile nembo ya Simba moyoni unajisikia furaha. Ni sawa na askari anapoenda vitani kuipigania nchi yake. Na sisi tunapokuwa tunasafiri ni vile ambavyo tunaenda kuipambania timu yetu, kwa sababu tunajua umuhimu wa mashabiki uwanjani ni nini. Kwenda kutia nguvu, kuwapa nguvu wachezaji namba 12 uwanjani ni mashabiki, kwenda kutoa support, kwenda kushangilia, kwenda kuwaambia kwamba na sisi tupo nyuma yao, tupo pamoja nao. Experience ya safari huwa ni nzuri sana. Unajua mnaposafiri kwa pamoja, mnaenda kwenye jambo ambalo wote mnaangalia kitu kimoja, wote safari yenu ni moja na wote mnatamani kitu kimoja. Safari huwa ni nzuri na ni safari ya kuenjoy sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nishasafiri mara kadhaa, hasa msimu uliopita. Tulianza Malawi pale tukaenda Uganda. Kwa hiyo experience ya kidogo ya hizi safari za barabarani ninazo. So ni safari ambazo ni nzuri na tunaenjoy sana kama mashabiki na tunafurahi zile kuimbaimba, zile kutiana hamasa, zile kushangilia mnapokuwa barabarani, vile ambavyo mkipita njiani, kama mkiwa na basi la Simba watu wanajua wale Simba ni club kubwa, ni inapeperusha bendera ya nchi. So mnapokuwa mnapita barabarani watu wanapokuwa wanashangilia, so ni experience moja kubwa sana, yeah.
Safari mmejaza mabasi mawili tofauti pengine na safari nyingine zote ambazo mmewahi kusafiri. Unadhani kuna kitu kitaongezeka kwenye safari hii?
Yes, tutakuwa wengi. Tulipojaribu kwenda kwenye mechi hizi kadhaa za msimu uliopita tulikuwa basi moja tu. Kwa hiyo unakuta hata tukiwa uwanjani pale hata vile kushangilia, japo tunakuwa tunashangilia zaidi hata ya wenyeji, lakini safari hii kidogo itatia nguvu kubwa kwa sababu tutakuwa wengi. Kwa hiyo kushangilia kutaongezeka na kama nchi tutafanya kitu kikubwa. Mimi nimefurahi, nilitamani hata yawe zaidi ya mawili, lakini nafikiri ndio imeweza kuishia hivyo, lakini nafikiri kwa tutakao safiri kwa mabasi mawili tutaenda kutia nguvu kubwa.
Amesikika msemaji wa Young Africans Ally Kamwe akisema kwa
Ni hatua ya nusu fainali msimu huu pia ndio target yenu. Cha tofauti ni kipi kwenye hii Simba ya sasa?
Simba msimu uliopita tulikuwa tunakosa kikosi kipana. Tulikuwa tunakosa kikosi kipana. Kuna wachezaji walikuwa wakicheza uwanjani, huwezi kuwa na mbadala wake. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa kile kikosi ambacho kipana, lakini safari hii tumeona usajili ni mkubwa umefanyika na wachezaji wapo wengi wa kutosha. Wamejaa. So kila nafasi ina mchezaji mwingine, akikosekana mmoja mwingine anaweza kukava hiyo nafasi. Hiyo ndo advantage kubwa tulionayo msimu huu na tofauti na msimu uliopita.
Ilikugusa kiasi gani ulivyosikia mchezaji wenu pendwa Kramo kaumia tena kwenye mchezo wa juzi? Kama mwanasimba ambaye unatamani kumuona akirejea uwanjani na kasi ambayo wanasimba mnatamani kumuona kwenye miguu yake.
Kramo ni mchezaji mzuri sana na amefanya vizuri kwenye mashindano ya Ya shirikisho msimu uliopita, na tulitarajia pia akija Simba atakuja kufanya makubwa, na tulimpokea kwa kishindo kikubwa sana. Kusikia kwa amepata injury mara pili, of course hatuna taarifa kamili za klabu, lakini tumeziona kwenye mitandao, na kama ni hivyo, kama shabiki siwezi kujisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunategemea vitu vikubwa ambavyo angekuja kuvifanya Kramo. Tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kutusaidia kwa ukubwa sana, na hasa katika mashindano haya ya Champions League. Na kama kaumia tena, kama mashabiki tunahuzunika, lakini kikubwa tunamwombea kheri na tunatamani kuona tena akifanyiwa matibabu ambayo ni makubwa, kwa sababu aliumia hapo nyuma. Maanake kama amerudi kaumia tena, means kwamba hayupo sawa, hajawa sawa. Kwa hiyo basi apate matibabu ambayo ni ya kutosha, ili baadaye tuweze kumtumia vizuri na tuweze kuona matunda yake na tuweze kuona anaisaidia klabu.
Okay.
Yale yaliyokuwa yakizungumzwa kwamba anafanya mazoezi lakini ikifika muda wa mechi anakuwa hayuko fiti, pengine ni kweli anaendelea kwa upande wake,
Sasa hilo mimi siwezi kulithibitisha kwa sababu sina uhakika nalo kama ni hivyo. Kikubwa ninachojua ni kwamba ana matatizo ya goti, na hili inawezekana ni tatizo ambalo amekuja nalo kwa sababu ni kwa muda mfupi tu. Anafanya mazoezi kwa muda mfupi, ameingia kwenye klabu, tumecheza tu mechi kadhaa chache za msimu, tayari inaonekana na hilo tatizo. Maanake hilo ni tatizo ambalo analo muda mrefu na amekuja nalo. Kwa hiyo nafikiri anahitaji matibabu hayo mengine. Yeah.
na pengine kutokupima wachezaji wakati wanasajiliwa inaweza kuwa sababu ambayo Simba mmeingia chaka kwamba mmesajili mtu ambaye ni majeruhi.
Nafikiri vipimo vinafanyika. Tumeona kwa msimu huu tumeona wachezaji wetu wakifanyiwa vipimo. Nafikiri picha mbalimbali zilitembea kwenye mitandao pia wachezaji wakifanyiwa vipimo. Inawezekana maybe kwenye vipimo haikuwa sawa au ilikuwa sawa, chochote kinaweza kutokea, au inawezekana haikuonekana hilo tatizo alilokuwa nalo, so anything can happen anytime. Yeah.
Kwenye safari ya Zambia tukihitimisha hapo, kumbukumbu za Zambia kwa Simba sio mbaya. Mfulira Wanderers, Nkana Red Devils kwa hivi karibuni walitumika kama kigezo ama njia ya kuwapeleka robo finali kwa mara ya kwanza. Unaiona hiyo kwa hapa Power Dynamo?
Yes, naiona kwa sababu Simba matarajio ni makubwa. Simba malengo yake ni makubwa, na Simba sasa hivi inahesabika kuwa ni klabu kubwa sana barani Afrika, na ni klabu ambayo inafanya vitu vikubwa kwenye soka la Afrika. Tuko juu kwa kweli. So hata tukicheza na hao, wao ni kama wanaita underdog, wao wanaonekana kama wako chini kuliko sisi. So nafikiri ni njia ya sisi kupita kuelekea huko ambako tunataka. Hata tungekutana na klabu gani, hata tungekutana na timu ya namna gani kwenye hatua hii, sisi tungehitaji kwenda hatua inayofuata ambayo ndio hatua ya makundi. Kwa hiyo haijalishi yoyote tunayokutana naye, hata angekuwa nchi gani, sisi tungevuka hapa kuelekea hatua nyingine, kwa sababu ni matarajio yetu na ni malengo yetu, na Simba ni klabu kubwa.
Leo hebu waweke wazi wana Simba mara kadhaa.